Na mimi naomba siku moja Muislamu awe rais wa Kenya. One day God will answer kwamba Muislamu lazima awe Mkenya na awe Muislamu na awe rais wa Kenya, aongoze bila kushuhudia mambo ya ukabila. Vilivyo nyinyi mlimchagua Mkristo anaitwa David Ndakwa, si mlimchagua yeye? Kwani mlikuwa mnazingatia ukabila kweli? Leo mnasema ukabila isikwe ama iendelee kunenepa katika Kenya? Ikomeshwe, sio? Mko tayari kusika ukabila? Mlikuwa na shida pale Waislamu kwa mambo ya identification. Rais akasema ameondolea mbali ili kwamba kila Muislamu anapotaka kupata identification aziwa anaulizwa maswali ambaye haifai. Ikatolewa amri hiyo, ndio mnaona yule mkabila, yule msungukaji wa Kenya, yule moja tu Sutkombo, yule tabia mbaya, mdomo osa, akasema ati Waislamu viongozi hawafanyi kazi. Shetani ashindwe asishindwe? Hauwezi kutalalisha jamii na viongozi wao. Tunataka Kenya yenye uhuru. Hawa viongozi wa Northern Kenya wanasema ndio uhuru wamepata sasa. Imagine mtu kiongozi anaomba identification, ananyimwa. Nyinyi Waislamu unasema mtembee kwa barabara sawa, muwe wa Kenya ama mnataka kuwa wa kabila? Mnataka kuwa wa Kenya? Hebu nione mkono wale wanasema tunataka kuwa wa Kenya.